Hivyo Yesu anapoingia ndani yako, wewe huna uwezo wa kushinda dhambi kwa bidii yako mwenyewe. Nenda atuchukue kofuli, upige kofuli, lakini hivyo hivyo shetani atakuwa anakusumbua. Unahitaji Yesu aweze kukufunga speed governor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, unahitaji Yesu aweze kupoesha hiyo speed ya damu zako, na si ati utakuwa hivyo milele, ni kwa wakati uliokubalika, tena anaachilia. Haleluya! Mama, uhitaji, huna uwezo wa kujibadilisha na kuacha umbea. Unahitaji Yesu ndiye aweze kuondoa umbea wako na aweze kukubadilisha na kukufanya chombo kizuri. Hatushindi dhambi, msikie vizuri, kwa sababu tunajua kufunga na kuomba sana, lakini tunashinda dhambi kwa sababu ya Yesu Kristo aliye ndani yetu, aliyeshinda dhambi, aliyemshinda shetani. Kwa hivyo anatufanya sisi tukaweze kushinda. Neno la Mungu lasemaje? Katika Wakorintho nasema, Mungu mwenyewe anasema kwamba na nyinyi nitawafanya kuwa washindi kupitia kwa Yesu Kristo. Na Warumi 8:37 inasema, na nyinyi mtawekwa huru, tena huru zaidi kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ndiye anayetufanya kuwa huru. Yesu ndiye anayetufanya tushinde dhambi. Yesu ndiye anayetufanya tukaweze kuwa wanyenyekevu na watulivu, wala si kwa bidii yako, wala si kwa nguvu zako, wala si kwa uwezo wako. Kama huna Yesu, basi utakuwa tu mfisadi kama mwingine, utakula hongo kama wengine tu, lakini ukikutana na huyu Yesu, anaondoa tamaa zisizokuwa za kawaida za kutaka utajiri wa haraka. Bwana, hata wengine wakipokea hongo, wewe utawaambia mimi nimetosheka na mshahara wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njama zikipangwa kwamba mtengeneze mahesabu muibie kampuni, anasema hizi bwana, tuacha tutengeneze njama tuibie kampuni, wewe utawaambia hapo fanyeni yenu, lakini